Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu.
Wasanii, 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 wasanii.
Picha ambayo sisi tumeonekana juzi imekuwa ya Safari Rally. Halo? Tumekuwa kwa picha ya Safari Rally tukiwa na waziri tukijaribu kupanga mikakati ya Safari Rally. Mnajua Safari Rally ikitoka Nairobi inakuja ndani ya Nakuru County. Vijana wetu wanafaa wapate kazi pale because this, nyinyi mmeona ni pesa ngapi inachangwa? Pesa yenye imechangwa hii, yani ukiangalia pesa yenye inachangwa saa hizi, juzi mmeona KCB imewapatia pesa ngapi? Hiyo pesa ikifika hapa Nakuru County inatakana msanii wa Nakuru aweke nini? Pesa kwa mfuko. Ama namna gani? Youths wa Nakuru waweke pesa kwa mfuko. And that's the reason to why tulikuwa tumeenda kuona waziri, kwa sababu tunakuwa tunanyanyaswa kila wakati. Wakati hao watu wa Safari Rally wanakuja hapa, tunalipwa pesa duni, ndugu yangu. Halo? Unalipwanga vizuri kweli? Unalipwa pesa kidogo, na ndio maanake unaona tulienda kuona waziri, tukapeleka kilio chetu kwa waziri na tukapata mama ni mzuri pale. Na wacha nikwambie, hii kaunti tumeipima pima, unapata wakubwa, kuna wakubwa wazuri, kuna watu wengine hapa katikati ndio wabaya, watu wabaya kabisa, mtu mbaya kabisa. Kwa hivyo sisi pale tulikuwa tunajaribu tunataka tukuwe na a guideline on how Nakuru creatives are going to be given the first priority when it comes to this event. Sisi tuna perform ni nani? Si nyinyi mnaonekana kwa TV? Kila hao watu wako kwa TV everywhere. Lakini unapata event ikikuja hapa ati poster imetoka msanii mwingine wa Nairobi huko ndiye amewekwa. Na tukifika pale kwa show tunawafunika. Unaelewa?
Wajaribu tena.
Ule wa Nairobi analipwa 500,000, msanii wa Nakuru anakuja kupatiwa 30,000. Why?
Aje.
Why?
Imeisha from
Hello? Hello. Nyinyi mnatosheka na 30,000?
Hapana.
Tunataka msanii aweke pesa kwa mfuko. So wakati ulituona kwa ile mkutano na waziri, we were trying to arrange on how Nakuru artists can be given a first priority and the madam assured us ya kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Yes.
So we are waiting to see what is going to unfold. Lakini tuko ngangare, tuko sambamba. Sisi ndio Nakuru ka Sisi ndio nini?
County. Nakuru County.
Kama mko na maswali mengine leteni watu wa media. Wasanii, eh? Wasanii! Wasanii, eh? Wasanii! Muko sawa sawa, si ndio?
Kabisa.
Tumekuja hapa watu wa media na hii mpeperushe.
Yes.
Tumekuja hapa leo. Hii makaratasi mnaona nimeshika hapa ni petition yetu ambayo imechukuliwa saa hizi, imekuwa received na County Assembly of Nakuru.
Yes.
Sababu ya sisi kukuja hapa leo ni kwa sababu sisi kama wasanii wa Nakuru tunanyanyaswa.
Yes.
Halo?
Hello.
Tunanyanyaswa. Na kwa mara mingi unapata kwamba msanii akaenda kuperform event ya county analipwa pesa kidogo.
Yes.
Na sisi tukashindwa hii pesa kidogo tunalipwa ni kwa sababu gani? Tukaambiwa ni kwa sababu ya budget allocation. Sisi kama wasanii tukajimobilize, tukaingia ndani ya mashinani, tukafanya public participation. Tukasema ya kwamba tunataka studio iwekwe, tunataka pesa ya policy iwekwe, tunataka pesa ya mambo mengi ambayo inahusikana na masuala ya wasanii, kama capacity building iwekwe.
Yes.
Wakati sisi tumepitisha pale na ikakuwa captured kwa CIDP, wadau na watu wa umma nawaambia ni maajabu.
Hey.
Maafisa katika kaunti ya Nakuru wameamua kuomit ile budget ya wasanii.
Kabisa.
Halo?
Halo.
Tunavyoongea sasa hivi hapa Nakuru hapa leo tunavyoongea sasa hivi tunavyoongea.
Yes.
Budget ya wasanii katika department ya culture.
Yes.
Department ambayo inashughulikwa na huyu waziri wa anaitwa nani? Kuria.
Kuria.
Kuria amepotelea kwa maneno ya soko. Na sisi tunashindwa, unachukua pesa ya wasanii unaweka kwa vitu ya soko. Unachukua pesa ya wasanii unaweka kwa vitu, unachukua pesa ya wasanii unaweka kwa maneno ya tourism. Department ya culture imeachwa hivyo. Na ndio maana leo we want to stamp authority in this county.
Kweli.
Ya kwamba tumekuwa tukifanya press conference after press conference.
Yeah.
Sasa tumeachana na masuala ya sasa ya press conference. Ni kama hii ndio itakuwa ya mwisho. Tunataka kuingia hapa bunge.
Yeah.
Tumeletea hii petition kwa assembly ya Nakuru. Tukiomba ya kwamba tunataka kujua ni kwa nini pesa ya wasanii imekuwa omitted kwa fiscal budget ya 2025-2026, 2027-2028, 2028-2029.
Yes. Kabisa.
Tunashangaa, if you fail to allocate resources for your creatives, then it means you have a doomed county.
Kweli.
Because wasanii ndio watu ambao wanarun masuala ya county ama namna gani?
Kabisa.
Na ndio maana tumesema leo ma MCA wetu, Article 1 of the Kenyan Constitution, 2010 Constitution inapatia sisi kama raia nini?
Yes. Power.
Power belongs to who?
People.
And we are the people because apart from us being creative, sisi ni citizen of Nakuru ama namna gani?
Kabisa.
And we are also citizens of this country.
Yes.
Kwa hivyo Article 33 of the Kenyan Constitution inatupatia power na mandate ya sisi kama creatives kukuja hapa na kuongea tunapofinywa. Na ndio maanake tuko hapa leo kuambia wa MCA wetu, muko kwa hii bunge tuliwachagua. Tunataka kuona kama munafuata maneno ya hii petition. Petition tumeweka tarehe 17 Mwezi ni wa pili 2026, na mfuate hiyo petition. Tunataka kuona tumeitwa kwa hii assembly.
Kabisa.
Na tunataka kutoa onyo pia, kwa sababu tunajua michezo za town ziko.
Kabisa.
County Assembly of Nakuru ikikosa kushughulikia hii petition. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Si tumefuata sheria venye wanasemanga?
Yes.
County Assembly of Nakuru ikikosa kushughulikia hii petition, we will be going to the courts of law.
Yes.
Sasa hivi hatujaenda kotini, tumewaletea watusaidie kushughulika, ama namna gani?
Kabisa.
Halo wasanii, hapa ni wapi?
Hello. Hapa ni Nakuru.
Hapa ni wapi? Hapa ni County Assembly of Nakuru. Na tunaambia ma MCA wetu tunawapenda, na ndio maana yake tuliwachagua, na tunajua mtatenda.
Yes.
Kwa hivyo hii petition ikisukumwa kwa department yako, kwa committee house yako, wewe MCA ambaye uko huko, hakikisha umechukua kipaumbele hii policy, tuitwe hapa kama wasanii, tutajaza hii parliament.
Kabisa.
Si muko na masuti ya kuvaa?
Si ndio?
Halo wasanii, suti ziko, si ndio?
Yes. Suti ziko.
Hizo suti tunataka kuvaa hapa this time, tutakuwa members, honorable members.
Yes.
Ili tuulize hawa watu wa culture pesa yetu wamepeleka Ni maombi yetu ambayo tumeomba leo kwa hii petition, ndio mtu asikuje kuleta ukora.
Wapi?
Number one, tumesema our prayers, we pray that the County Assembly of Nakuru A, admits this petition and refer it to the relevant committees.
Yes.
B, summons the responsible CECs to issue a statement of fact.
Yeah.
Number one, on the above omission and why the Department of Culture has been under budgeted or has no budget allocation as witnessed in the MTFEF 2026-2027, 2028 to 2029. Two, submit a full report of the approved resources allocated to the Department of Culture for the year 2023, 2024, and 2025, outlining how these resources were utilized towards the creative sector.
Yes.
Ya tatu, we want them to explain why the culture department has no director since the exit of the former culture director in 2022.
Kweli.
Number four, to explain why the culture department has never been given a special vote.
Yes.
And lastly, Nakuru was designated as a creative city in 2023. We request that the city manager and the finance planning committee to explain what they have done so far, given that this designation comes with obligations. Further to the above, let them explain why, if they have planned and budgeted for the Nakuru Creative City, capturing it on the CFSP for the year 2026-2027.
Yes.
Hello?
Hello.
Hiyo ndio vitu sisi wasanii wa Nakuru tumeleta hapa kwa kaunti. Na hiyo ndio maombi yetu kwa MCAs wetu hapa. Na mkisikiza hii statement ni mambo ambayo yako valid, kwa sababu each annual year kunakuwa na budget allocation.
Yes.
Lakini kila wakati tunapoenda pale kwa situ tunalipwa shilingi 2000, 3000, 5000, hiyo sio pesa ya kulipa msanii wa Nakuru, kwa sababu Nakuru is a creative city.
Exactly. Yes.
We need to be paid according to the city status.
Yeah.
And if these people in the county government are not aware ya kwamba when you become a county, then you need to pay your creatives according to the city status, mnaanguka ama namna gani?
Kabisa.
Msanii ako na familia ama namna gani?
Kabisa.
Tuko na watoto wa kulisha. Msanii anafaa avae vizuri kwa sababu yeye ni kioo cha jamii. Hawa watu angalia msanii venye amevaa hivi, unafikiria ni pesa ngapi? Ukipatia msanii 10,000, hiyo hata haijatosha pesa ya mavazi ama namna gani?
Kweli.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba it is high time the county of Nakuru iwajibike. Na hii vuguvugu haiishi leo. Halo?
Hello.
Wasanii wanataka kulipa SHA. Wanataka kulipa hiyo yote.
Yes.
Wanataka kulipa NSSF.
NSSF.
Wanataka nyumba. Msanii anataka gari ya kifahari.
KRA inatugojea bado.
Kuna wale mafans wetu wanatuomba kakitu, lazima tukuwe na pesa ya kuwapatia.
Yes.
Na kama pesa yetu wanakuja wanafanyia mchezo hapa kwa county ya wasanii. How do you leave the culture department with a zero budget? Zero. Hello?
Ni mbaya.
Mimi mpaka nasikia kulia.
Ni mbaya.
Nasikia kulia mimi leo.
Ni mbaya.
Culture department imewekwa zero, zero, zero budget.
Mapambano,
Mapambano, bado mapambano, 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 Eti wasanii musilale,
bado mapambano. Lale lale,
wasanii musilale, hey, bado mapambano, mapambano.
Mapambano.
Haya.
Swali tu moja, tuambie in summary tu kidogo your demands na hii petition mmepatana leo, mnatarajia majibu by lini?
Yes. Yes.
Haya, sasa unajua demands zetu zimekuwa very clear ambavyo jinsi nilivyosoma ya kwamba wasanii, budget ya wasanii imekuwa omitted kuanzia hii mwaka mpaka 2029.
Weka mawe. Yes.
Hakuna msanii wa Nakuru ana expect pesa kutoka kwa county kwa sababu budget yetu, waziri wetu ambaye anaitwa Mr.
Ala.
Kuria amepeleka kwa tourism, amepeleka kwa trade.
Makosa.
Yaani unapeleka pesa yetu kwa watu wa soko, unatuacha bila kitu. Kwani sisi na sisi, halo halo wasanii, sisi ni Wanakuru ama sisi Wanakuru?
Halo. Sisi ni Wanakuru.
Tunapiga kura hapa ama tupigi kura?
Tunapiga kura.
Sisi ndio tunakampenia watu wote, unaona wamekaa hapo kwa assembly. Wanakuja, oh, tunataka MC. Muziki inachezwa kwa hizi maroad show ni muziki yetu, ni muziki ya wanamuziki.
Yes.
Hata ukienda kwa hizi county offices zote kuna ma TV zimejaa wana watch muziki zetu.
Yes.
Alafu wewe unakaa hapo unakosa ku allocate money for the creatives. Na wasanii wamefanya juhudi kwenda mpaka pale kwa CIDP kupitisha pesa yao. Ndio manake tumeleta hii petition hapa.
Yeah.
Ni kujibu hiyo swali yako lingine ambalo unauliza itakuwa ready by lini. Tumeambiwa ya kwamba this is a honorable house, it has standing orders, na kwa hivyo already ishachukuliwa petition yetu iko kwa meza ya clerk of the county assembly. So huyo naye anaenda kuiallocate immediately. Kwanza wamekasirika sana kwa sababu wanasema hata hao miziki zetu wanaonanga, wanatufuatilia kwa mtandao. So wamesema hiyo petition wanaipeleka mbio mbio iweze kuenda kwa the relevant house committee. So tunasubiri majibu, watakuwa wanapiga simu. Wasipopiga simu, halo tutawaita watu wa media tena, mpeperushe.
Halo. Tunaweka mawe.
Tutawaita tena, tutafanyia hapa na tutafunga hii barabara yote, itakuwa imejaa wanamuziki.
Yes. Kabisa.
Leo kumekuwa na wengi, lakini kuna wale ambao wameondoka kwa sababu ya shughuli zingine. So watakuwa wamejaa hapa na tutafunga hapa kote, hakuna magari itapita hapa, na tutafanya press conference hapa tuwaambie the next move.
Yes. Yes.
But the most likely move, if they don't, the committee does not do anything, we are going to court. Na tunaenda kusimamisha the entire budget of Nakuru County until our demands have been, what? Have been met.
Nice one.
When we are here, we are representing artists who are not here. That is what the message we want to go very clear. Wakati mnaona wasanii wametokea kidogo, kuna wengine leo wako Nairobi studio, unaelewa? Hiyo does not mean ya kwamba tuko na division. Kitu tunasema ni kwamba wasanii wa Nakuru wameungana na saa hii tunaongea one voice. Na ukitaka kuangalia, angalia hata activities ambazo zinafanyika za Nakuru. Wasanii sisi wote tunakuanga stadium, watu wanajaa, unaelewa? Kwa hivyo hiyo ni propaganda ya watu ambao wanataka wasanii wasifanye nini, waungane ndio watake advantage ya pesa zetu, wanaenda kuweka kwa miradi zao, na hiyo imekoma.
Kwa majina najulikana kama Elvis the Creative ama Elvis Cubanotics. Nimekuwa msanii for some time. Nashukuru Mungu sasa tumefika mahali tunaweza pigania haki zetu kama creatives. Right now we are fighting for something inaitwa social economic rights. Creatives tumekuwa tukikimbiza projects na programs zifanye Nakuru County. Tumekuwa tukikimbiza programs zifanye within Nakuru County. So tuliparticipate kwa public participation, tuka forward proposals zetu zikakuwa captured kwa CIDP, na now 3 years down the lane tukifuatilia vizuri hiyo pesa yetu na hizo programs zilikuwa zimewekwa, tunakuta zireflect kwa County Physical Strategic Paper. Na the last time nakumbuka tukiongea with Her Excellency Madam Kihika akiniambia angependa kukuwa na state of the art studio in Nakuru. Right now hata watu wa media wananichukua na tools zenye wanaweza kuchukua nazo, but I'm looking forward to a day kama creatives wa Nakuru tutakuwa tunatumia the state of the art tools, tutafanya biashara yetu vile tunastahili kufanya, tutaweza kuaccess vitu kama art fund na tutaweza kubadilisha industry yetu. Ukifanya research yako vizuri, creative economy, it's one of the powerful engines za kurun economy za dunia. Nikupatie example simple kama LA. LA ni city ilitengenezwa na creative economy. Right now in Nakuru tumekuwa tukipush sana for creative economy. Right now tumekuwa designated kama creative city, na hii ni opportunity tumerealize kama creatives tusiposukuma wenyewe hakuna mtu atatusukumia hii mambo. Na sasa tumekuja tukasubmit petition yetu, na pia tunataka tuanze kuona kama tunaweza baadaye sukuma kitu itaitwa creative bill, ndio tupange mambo ya yetu ya industry na tuweze kucreatia vijana wetu hapa kazi. Watu wengi kama Gen Z wako kwa space ya creativity. Hakuna vile tutasema tunataka kucreatia Gen Z kazi na hatupatii creative economy, creative city na hizi creative policies kipaumbele ama tuzipatie priority. So kwa hayo tu mimi nitasema hivi, wasanii tumejileta hapa, but pia tumerealize tunachangia sana kwa soko yetu ya Nakuru. So mengi ya kusema, lakini wacha wenzangu waseme zaidi kuniliko. Asante.
Sauti.
Kwa majina ni Shikas.
Na tumekusanyika hapa kama wasanii kwa sababu tumechoka na mambo ya hii county.
Tumechoka.
Yes.
Sisi kama wasanii tumekuwa tukidunishwa, tumekuwa tukidharauliwa, tumekuwa tukidhalilishwa, tukitembea ni kama hatuna sauti kwa hii kaunti.
Yes. Yes.
Kwa hii kaunti hakuna mtu anatusikiza.
Kweli.
Sasa tumesema wacha tujipiganie, tumeleta petition at least tuone kama watu watatusikiza kwa hii kaunti, kwa sababu yenyewe tumechoka.
Yes.
Asante.
So pale ndani tumeweza kufika na kama kawaida bunge inakuwa na sheria zake, lakini tumeweza kuelekezwa tukaweza kupatiwa first petition, hii form ya kwanza. Kumbe hii ilikuwa inafaa tukujie hii form wakati tunafanya hiyo petition yetu. So tumeweza kuchukua hii tukajaza, considering all the petition, alafu hii ikakuwa attached na our main petition na ikaweza kupigwa stamp. Unaona hii ni County Assembly received on date 17. Hello? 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 Sasa imeweza kufanya nini? Imechukuliwa. Sasa tutapigiwa simu baada ya wao kuweka mikakati na waitume kwa relevant committee house and then kisha tutakuja kuitwa. So wasanii mjitayarishe na mtayarishe zile suti zetu, kwa sababu tutakapoitwa sisi wote nao tutaingia ndani.
Kule ndani.
Wakati ya hii mjadala inaendelea na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo kwa wale wasanii ambao hawajapata nafasi ya kuwa na sisi hapa leo, tumesema ya kwamba we were petitioning the County Assembly of Nakuru. No, sorry, we were petitioning the county. Oh, songe hapo. Okay, sawa. Okay, sawa.